Hii ndio taswira ya sasa ya daraja linalounganisha vijiji saba katika kata ya Kisangasa, wilaya ya Kilindi, mkoani hapa, ambalo limekatika na kusombwa na maji ya mto. Mamia ya wananchi wanaotumia daraja hili wanakumbana na adha ya kuvuka kutoka upande mmoja kwenda kutafuta huduma upande mwingine. Ni kadhia ya muda mrefu ambayo wanaipata. Kuongezeka kwa mvua kumesababisha kuondoka kwa kipande cha daraja kilichobakia na kuongeza malalamiko kwa wananchi hawa. Kwa sasa wanalazimika kuvuka mto huu kwa kutembea katikati ya maji haya. Maombi yao kwa serikali ni kuharakisha ujenzi wa daraja hili ili kuwawezesha kuwa katika mazingira salama ya kuvuka eneo moja kwenda lingine.
Kuvunjika kwa daraja hili kumetuathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huku ndiko taasisi zote zinafanyaje, zinapatikana.
Hali hii inawatesa vile vile wakina mama wajawazito ambao kufika kwao katika zahanati ni changamoto, huku wanafunzi watarajiwa kuanza masomo yao mwakani wakiwa katika hali ya mashaka kuhusu hali hiyo.
Mvua ikinyesha hata kidogo sasa hivi wanafunzi hawawezi kwenda shuleni kabisa.
Hasa sasa hivi wajawazito na watoto wachanga wanapata shida sana, hawapati huduma zao. Chanjo hakuna sasa hivi kwa wamama wala kwa watoto, kwa sababu maji yamejaa sana, watoto hawawezi kuvuka wala wamama hawawezi kuvuka.
Ili eneo yani lina shida ya mmomonyoko wa ardhi.
Ndiyo.
Ona chenye upande mmoja kilipata athari, kwa hiyo tuna kikarabati ili wananchi waendelee kukitumia kwa gharama ya milioni 29.
Huenda daraja hilo la Mgera na mengine yakajengwa kwa haraka kufuatia maagizo ya Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega aliyoyatoa mkoani Dodoma alipokuwa akizungumza na watendaji wa taasisi zilizo chini ya wizara yake.
Maeneo ambayo tumedhibiti ili watu wapite ni temporary. Mvua ikija na bahati mbaya ikaja kubwa, itakuwa ni rahisi zaidi kuharibu haya maeneo. Kwa hivyo hapa katibu mkuu na timu ni lazima kuhakikisha kwamba spidi yetu kwenye utekelezaji wa hii miradi ya dharura ni lazima iwe ni spidi kubwa.
Wananchi kwa sasa ombi lao ni kukamilika kwa ujenzi wa madaraja yaliyosombwa na maji ili kurahisisha upatikanaji wa huduma. Mariam Shedafa, Azam News.